Na mtazamaji wa Mastaz TV, uko na mimi Tunza Amos, nyuma ya kamera ni Isaac Kabaisa. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu amejalia. Leo nitakuja kukuonesha kitu ambacho labda ulikuwa ukitegemei kabisa, ulikuwa ukijui kuhusiana na kijana ambaye yuko mbele ya kamera. Atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake, ila usistuke. Anataka ajitambulishe mwenyewe na hatutaki kubisha kwenye comment zetu. Nikusihi tu uwe wa kwanza kupata mambo ya Mastaz TV, itakubidi ulike, comment na yani subscribers yako iwe ya kwanza kuwepo mahali hapo. Huyu aliye mbele yetu atajitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Jambo kijana.
Eh? Jambo sana.
Uko poa?
Namshukuru Mungu niko sawa.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa mimi, jina langu mimi.
Jina yako wewe?
Kwa majina naitwa Gattuso Anyanga.
Gattuso Anyanga. Huyu ndiye Gattuso Anyanga, yule unayemsikiaga sikiaga huyu hapa. Labda ulimzoea kwa mazingira ambayo yako tofauti na ya leo. Gattuso Anyanga, kijana babu. Leo tunakuona uko hivi, imekuwaje?
Ya, niko hivi, haya ndo maisha yangu mimi ya nyumbani. Na kuna maisha yangu mengine utofauti na nyumbani, maisha ya kazi. Ndo waga mnanikuta niko kwenye gwanda zile.
Kumbe Gattuso anaga ndevu bwa. Leo mtazamaji wangu utamuona Gattuso Anyanga, zile ndevu zinakuwaje kwaje?
Ninazo ndevu.
Ziko wapi?
Si hizi humu, auoni hivi.
Hizo ni chunusi. Hizo sio ndevu, hizo ni chunusi.
Zile nabandikaga tu.
Unabandikaga kweli kusema kweli.
Ndio.
Nikushangaza kitu kingine, kumbe huyu kijana bado ni mtoto sana, kumbe hajawa hata babu. Inakuwaje kuwaje mgongo unakuwa unapinda?
Yes, unajua mtu akipenda kazi yake huwa anaiboresha zaidi sana na iwe na muonekano wa kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo waga anaboresha zaidi sana hadi ngongo napindi, hadi unapinda yani najikuta hadi napingisha
Hadi unapindisha mgongo. Pole pole.
Choba nivute pumzi.
Vuta pumzi.
Yani najikuta hadi mgondo
Twende hivyo hivyo.
hadi mgongo na upindisha hivi na yale maumri na matendo yale yanafanana uzee uzee hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeshakizoea.
Kwa nini umependa sana kuigiza mambo ya uzee?
Ya ndio kitu ambacho nimekizoea. Kwa hiyo mimi tofauti na uzee sijazoea vitu vingine. Kuigiza mambo ya uzee ukinipa vingine hapa mimi mwenyewe kwa nasikiaga aibu mbele ya kamera.
Unadanganya.
Nikiwa sina, yani nikiwa sipo kwenye kazi. Kama hivi gisi niko hapa, hivi kidogo macho inarembua rembua hivi naona aibu.
Inafanyaje? Aibu.
Kwa hiyo nikiwa kwenye gwanda zangu msipa wa aibu unachanwa, unakatikwa, unakatika.
Unakatika.
You know.
Kwa hiyo unakuwa unahisi aibu ukitoka kwenye gwanda zako. Lakini tu tuseme ukweli, kwenye maisha ya uhalisia watu wengi hawakutambui kwa hivi. Na hata mimi mwenyewe nimekutana na wewe uko hivyo, singe kufahamu, maana mimi nimefahamu ukiwa kwenye kazi tu. Sasa kumbe kuna maisha mengine tukitoka kwenye kazi, kumbe uko hivi.
Ndio.
Oh, so leo uko hapa kwa Tolo, sijui kuna kazi gani unakufuatia hapa?
Kuna kazi ambayo nakuja kuifanya. Mimi nitakuwa mo video queen. Mimi ndo nitakuwa video queen.
Video queen. Video queen.
Kwani video queen si video queen? Yani nitaonekana mule kama video queen hivi.
Video queen.
Lakini sio kwamba eti mimi ndo video queen.
Wewe unasema mimi ndo video queen.
Sasa mwanaume akionekana kwenye music huwa anaitwaje? Mimi najua nikiona mtu kwenye music kwenye TV namuita ule ni video queen. Unaona?
Hapana. Mwanaume wakimwona kwenye music kwenye TV haitwi video queen, anakuwa ni king. Sasa wewe unasemaje video queen?
Mimi nikafikiria wote ambao wameshirikishwa, wameitishwa kuja kufanya kazi na msanii, sisi hivi wote ni ma video queen.
Maana mmeshirikishwa.
Yaani tumeshirikishwa tuje tushuhudiwe kwenye huo muziki, yani tuonekane, waimbaji watakuwa wanaimba na sisi waonekanaji tutakuwa tunaonekana kama gisi
Watazamaji.
watazamaji gisi wao wanatazama zile kazi, sisi tutakuwa mule kama ma video queen vile.
Queen. Kwa maana hiyo video haina wanawake, ndio maana nyie mtaigiza kama ma video queen au vipi?
Ina maana video queen ni mwanamke.
Hivi queen maana yake
Queen Elizabeth.
ni wa kiume wa kike?
Wa kike. Sasa mwanaume
Sasa ndio nakuuliza wewe utaigiza kama video queen au utakuwa mwanaume?
ina maana video queen ni wanawake. Mimi nikafikiria labda vyote ndo huwa vinaitwa video queen.
Hivi Gattuso, kwenye uhalisia unauelewa na lugha ngapi?
Kwenye uhalisia wangu lugha nyingi tu, Kirundi,
Kama nyingine?
Kiswahili, Kibembe, Kifurero, na Kiingereza kidogo hapa kinapita, hata Fransi kuitana.
Okay. Sasa kama wewe unauelewa na hizo lugha zote, unaniambia wewe utafanya kama video queen kweli?
Si unaona mimi nilifikiria labda ile video queen ile ndo kile kidude cha nani kile cha subscribe chini. Yani ile video queen ile nilifananisha kama na kile kidude cha kusubscribe.
Cha kusubscribe.
Hicho ambacho umekisema hapo. Kwa hiyo nikashika ule
Kiano.
ushirikiano
Ushirikiano.
yani ile upamoja ile. Ndo nikajumuisha kwamba video queen ni mtu yoyote ambaye ameonekana utofauti na yule msanii ameimba mule. Kumbe video vixen, video queen ni mwanaume.
Yo. Tena video queen ni mwanaume. Wewe Gattuso mambo. Ya mbona sikuelewi.
Mwanamke kidogo ya akili, si mnaelewa tena akili zetu
Zimekuwaje?
zimepitiliza. Unaona, yani zimetoka pale kwa 12 pale.
Zikawa 14.
Yani hivi kama zinakimbilia kuingia 15 basi ndio huko.
Hey, kumbe zimeenda sana. So umeshirikishwa kama ulivyosema, umeshirikishwa na nani?
Mimi nimeshirikishwa na msanii pamoja na ule wa kushuti Direct Tolo, na Tolo.
Director wake Tolo. Msanii anaitwa nani?
Msanii anaitwa ili jina yake ya kujitapa Kiingereza sikumbuki tena.
Yeah.
Nikantangolo Lucy
Angalia.
WhatsApp
WhatsApp.
jina yake hapa.
Eski. Sema sasa hiyo jina. Eski.
Wewe umeshisema
Wewe sasa useme. Yes. Sio Esplu, Eski.
esprit.
Yeah.
Yani hiyo yenye ulisema kwanza hiyo.
Sasa Eski ilikuwaje kuwaje mkakutana na Eski alafu mkaongea mambo ya kuja kufanya video?
Tulikutana naka naye huko kwenye mitandao ni huko. Akawa anafurahiwa na kazi zangu ambazo nazifanya, pia na mimi nikawa namfuatilia kupitia music, maana tulikuwa wapenzi tokea Instagram, TikTok na Facebook.
Mlikuwa wapenzi?
Wapenzi wa kutazamiana kazi za kila mmoja kutazama. Kwa hiyo tulikuwa wapenzi wa kutazamiana makazi ya.
Wakutazamiana kazi.
Ya alikuwa mpenzi wa kazi zangu na mimi nikawa mpenzi wa kazi zake za music. Kwa hiyo kupitia kule tukawa tuna hulo best sana na
Ushirikiano.
bibi watenda. Tukawa hivyo gisi ulisema, tukawa na ule ukaribu zaidi sana mpaka tukafika kwenye hatua kupatiana makontenti. Akaniambia mwanangu, kuna kazi nataka tuifanye, uje ushiriki mule ndani kama video queen.
Video queen
Yani mimi nije nionekane mule kama baba hivi.
kama baba.
Unaona?
Na kweli alifanya vizuri maana kazi ya ubaba unaiweza sana. Hivi Gattuso una mke?
Mimi sina mke, lakini nishakazaa.
Ila shakaza.
Nizaa watoto wa nje ya ndoa. Japokuwa
Sasa unazaaje watoto wa nje ya ndoa wakati wao una ndoa?
basi mimi nisema nina ndoa.
Wewe unasema hauna ndoa lakini ulizaa watoto wa nje ya ndoa kivipi?
Nimesema mimi nimezaliwa nje ya ndoa, yani nimezaliwa mimi mtoto wa nje ya ndoa vile.
Ya ndoa.
Ila mimi ndo sijabahatika kuwa na mtoto, sijazaa.
Haujazaa. Mbona sasa unaigiza sana kama baba, inakuwaje hiyo kitu?
Na watoto watatu, na wawili wa kike na mmoja wa kiume.
Kwako umewazaa au vipi?
Si nimezaliwa kwanza mimi.
Ehe, tunajua umezaliwa.
Kisha akafata dada yangu, akafata dada yangu. Ina maana tuna watoto watatu.
Wewe na nani? Wewe na nani?
Kwani wewe muuliza aje kwanza?
Nimeuliza hivi, umeshaoa ukanijibu haujaoa. Una watoto ukajibu una watoto watatu. Au watoto umewatoa wapi wakati wao una mke?
Nimepitiwa, si nilikwambia akili zangu mapema lakini nimepitiwa na wake.
Nazielewa. Una wake.
Sina mke, na wake.
Takriban wangapi?
Watano.
Watano.
Na wake watano na watoto watatu. Wawili wa kike, wa kiume, wawili wa kike, mmoja wa kike.
Wa kiume. Wawili wa
Yani wawili wa kiume, wawili wa kike. Wawili ni wanawake, mmoja mwanamke.
Ni mwanaume.
Ubongo mundoke icha.
Bora upetwe sawa.
Yani nasema hivi, wawili ni wanawake, mmoja mwanamke.
Wawili wanawake. Mmoja si wa kiume.
Aha, okay, wa kiume. Na wale wa kiume wawili wale, kuna mmoja nimempanga jina ya baba yangu na mwingine jina ya kaka yangu, na ule mwanamke mmoja ndo nimempanga jina ya mama.
Kwa hiyo una watoto.
Also, tuendelee na matangazo.
Pole. Sasa kwa kuwa unamudu familia, si ndio? Ndio maana una uwezo wa kusimama kama baba, hata tukikushirikisha kwenye gizo zetu unasimama kama baba, si ndio?
Mimi uwaga na kasoro hii moja, nikipatwa na penzi jipya huwa nahama.
Moja.
Kwa hiyo hivi sitokee nyumbani hapa hivi.
Unatoka wapi? Unatoka wapi?
Ukweni nimeolewa, kuna sehemu mimi nimeolewa.
Umeolewa. Kakaangu, umekuwaje wewe ukaolewa?
Mimi si nimependa. Nilivyopenda nikaenda kupendwa.
Ndio ukapendwa kule ukaona uhamie kule.
Hata wazazi wake wale mwanaume ambaye amenioa wamenifurahia sana.
Sasa wewe unaolewaje na mwanaume? Nyewe mmekuwa wakina Pididi au?
Yani mwanamke kwao yeye kwao na mwanamke ndo wamependezwa na wewe. Na mimi hapa yani, wamependezwa na mimi.
Na wewe.
Baada ya kupendezwa na mimi ndo akaniambia hamna, basi uhamie hapa, tutakuwa na kugaramia kila kitu.
Uhamie hapa.
Nikasema basi profite l'occasion kati lita chaque jour iski ne chez pas dimanche. Nikasema kengewa kankoto akulibwa na ili yuke. Ana bundakota na chukutuline mimi nikahama. Maana nienda kunyumba nikacha navala nguo tatu. Bya chini bitatu, bya juu bitatu. Nacho na vimba vimbe tebi kwa maiti chimo shenyibwa misisingela muvira. Nikafika pale vinjo na badilisha badilisha kidogo kidogo.
Kwa hiyo ulivyofanya hayo maamuzi ya kutoka nyumbani kwenu ukaenda huko ukweni, baba yako hajakutafuta?
Mimi nimetafutwa sana kwetu. Lakini babangu mkwe ndo amenipeleka kule.
Amekupeleka wapi tena? Amekupeleka wapi?
Yani wameenda kutoa habari kwetu kama mimi nimeoa mtoto wabwe.
Sasa wewe ambaye ulioa tena ukahamia ukweni kweli?
Basi mimi ndo nilioa.
Nani alioa?
Hapo ndo walienda toa habari kwa kwetu sisi, basi nitafute, niko kule na konjwa mbo ya abili.
Kwenu. Wamekuoa. Mke wako sasa yule bi mkubwa alisemaje?
Binkubwa wamejua mimi nasafiri. Hivyo anajua nasafiri.
Sasa wakikuona kama hivi kwenye interview.
Wenyewe. Nitawaambia ni zenye zilipitaka hizo. Maana nisema tena nitawaambia, si watajua kama nitawaambia. Hii vyote
Watu wameshajua.
hii vyote vishapita.
Ushapita. Wakati mwenyewe ulisema hapa leo hautoki nyumbani kwenu, unatoka ambako ni kwa, sijui niseme kwa mshangazi, sijui niseme ni kwa bibi, sijui niseme ni kwa nani.
So nshangazi ni 2006.
2006. Mtoto mbichi.
Mbichi kabisa yani.
Aha. Okay. So yani wewe kaka unanishangaza sana. Nilikuwa hata sijui. Kumbe wewe una ile tabia ya kuolewa. Kwa hiyo wewe hauna ushauri kwa wale ambao tunawaoa sisi.
Mimi naweza nikawashauri tu kitu kimoja. Mpende yule akupendaye, na kama ukipendwa pendeka. Yani
Ndio wahamia nyumbani kwetu.
ye ukinipenda hapa sasa hii walangula wapatonge mwana utanibeba hapa na tunaenda kwenu, siku hakina problem. Liko biyula ali mwako mule sawa mamuko shikamo shikamo maraba maraba.
Najilama.
Yaani hakuna hata process ambazo zinafanyika za kujua kwamba huyu kijana alitoka wapi, ni mtoto wa nani, hakuna.
Kwanza mi nikifika nitajitambulisha.
Wewe mwenyewe.
Mama shikamo, waalaikum salam. Akijibia hivyo tu namwambia mimi ni mtoto fulani, natokea munyumba ya fulani. Mimi ni nshi nyaka ama nshi wa ngano. Nimeolewa na mtoto wenu hapa. Kwa hiyo napenda sana bunyumba yangu, munisembeleche. Bana nisembelecha pale, maisha yanakuwa doze doze. Kama batajisikia baende peleka habari kwetu na bule bunusu bwa franga. Baneze nda peleka.
Ina maana wewe unatolewa hadi mali kabisa.
Iye. Mwana tale nonsense. Na shikonjo mara anga.
Su.
Asa faranga keshi keshi keshi.
Kumbe hautulii.
Mie asituli kwenye bunyumba.
Sasa shida ni nini?
Shida. Tunapenda sifa sana.
Sifa.
Mi najua tu ambacho kinaweza kikatuponza ni kile tukifungwa kama viguru. Iye naponza ini, lakini mi ni nzuri kwa kuwa mi njo naolewa.
Yaani Biguru yeye alikuwa anaoa.
Biguru alikuwa anafanya utundu korofi korofi.
Alikuwa anafanyaje? Unajua siri ya Biguru?
Mwede nefa. Sitasema tu lakini vyake vyote biko hazisalika yabo.
Hautasema. Sasa kama viko wazi mbona mimi sivijui? Si ndio utuambie alifanyeje?
Unavijua umonda ni obwele. Una sivijui na mimi.
Kwani sasa ulisema eti wewe sio kama Biguru?
Mimi unajua kinywa kinaropoka karopokaka tu. Lakini sikukuwa na makusudi ya kusema kwamba niko kama Biguru, maana Biguru mpaka bangoni ale moni.
Haya, ibaki kwa siri yako maana ulisema hutasema.
Nitunza siri.
Tunza siri kabisa. So Baba Zuu kama jina lako lingine hivyo. Mama Zuu mpaka sasa hivi hatuelewi hali yake ikoje. Sijui wewe kama mume wa Mama Zuu utatuambiaje?
Ya mpaka sasa hivi ndugu yangu mke wangu eti mke wangu sasa atakuwa tena mwanaume.
Mke wako. Kumbe na unajua kwamba mwanaume hawezi kuwa mke.
Sasa huko namuita ni mke wangu.
Wewe si ndio ulikuwa unasema?
Mama Zuu mpaka sasa hivi hali yake bado kidogo, ndo tunamshukuru Mungu at least afadhali. Kwa hiyo so hata mambo ya kutangaza tangaza sana sana kwenye mamedia wabembe si mnawaelewa tena.
Ndio.
Kwa hiyo iko fresh.
Iko fresh. Okay, amani amani kabisa.
Amani ya Bwana.
Sasa Gattuso, nikizani ushasema mengi ambayo sisi wengine hapa kwa uelewa wetu, sisi ambao tuna akili zile za 12 hatukukuelewa. Wewe hapa ulisema kwamba Mama Zuu sio mke wako kwa sababu yeye ni mwanaume. Mbona wewe unaitwa mke na wakati wewe ni mwanaume? Si wewe unaolewa tena mahali? Wewe.
Mimi ndo mwanaume au wewe ndo mwanaume?
Wewe ndo mwanaume.
Mimi. Kati yangu ya mimi na wewe nani njoo bwana?
Wewe ndo bwana.
Mie sio bwana.
Kwa nini wewe sio bwana?
Si nimeolewa.
Unawezaje kuolewa wewe wa kiume lakini Gattuso
Wanolewaka mwaneke yabi akonjwa stand yalya. Yi banolewaka. Mwaneke yabi la akonjwa stand ya.
sasa amegeuka wa kike wa kiume? Gattuso, Mungu wangu. Kumbe wanaume wanakuwa wanaolewa.
Yeye alikuwa anawia, mwanamke naye kunawia. Bote balikuwa bananawia. Yaani unajua kunawia kubwatela hivi usoni uko wewe upe. Na yeye na mwana sasa alikuwa hivi sana na mafuta kuzidi hata mke. Wabila bombo. Alikuwa kuna watu wanaolewa.
Kama wewe.
Wakina Saidi. Mtu wafunga mwezi mtufuku. Mtu mwezi Ramadhani anaolewa.
Mwezi Ramadhani. Una ushahidi?
Hii mimi najua masiri mengi humu.
Wewe.
Wakina Alimasi. Babraza alia Elmika.
Ole chimo cha winga chibako tango bombo. Kwa hiyo na sisi nabo tunabenga.
Tena unaolewa tena unabenga.
Nabenga narudi kwa mke wangu.
Anakukaribisha. Anakukaribisha ukirudi.
Abanyaye na najua akili za Bwana. Be si nabakia batulete vipimo vya akili.
Nie.
Tupimiwe, je, tunaeneza kondisio ama atuenezi? Bana sanga tatueneza. Tuilo masomo mirembe. Tuitu yubu watempa.
Lakini wewe mwenyewe una imani na akili zako kabisa.
Ele emulelamu.
Tuko kwa utolo hapo.
Tuendelee. Kwa napelewa baba.
Unapaelewa vizuri? Mimi sio baba lakini.
Okay, mawazo silikuishaenda kama we njule mwenye unanibombola kule.
Hapana, sio mimi. So Gattuso, tuwe serious.
Tuingie serious.
Serious kabisa. Unawezaje wewe mwanaume kuolewa lakini
Mimi sijaolewa. Bali nahamaga kidogo.
Unaamaga kidogo. Unaenda kukaa kwa mwanamke.
Siona mfano kama wake wangu wote hivi wako mamimba hivi.
Kwa hiyo unatafuta msaidizi.
Kwa enda natulia zangu pale hata wiki mbili narudi.
Okay, leo ulikuwa na mimi mtangazaji wa Mastaz TV ambaye nyuma ya kamera yangu ananiwezesha Isaac Kabaisa. Una lipi la kumwambia mtazamaji ambaye alikufuatilia kwa hivyo vyote ambavyo ulifanya hapo? Una lipi la kumwambia? Be serious.
Ya, mimi nataka niambie
Mtazamaji.
mtazamaji wa
Masters.
Mastaz TV kuwa tunawapenda sana jamii yetu ambayo inazidi kupoteza muda wao kwa kuangalia ujinga ambao mpaka sasa hivi tunazidi kufanya. Kwa hiyo wazidi kutuombea Mungu na wazidi kutusamea kwa yale mabaya ambayo tunayafanya. Tunawapenda sana, maana sisi bila yeye, wao bila sisi, bila sisi bila wewe, mimi bila wao, mimi bila wewe, mimi bila wewe,
Hivyo hivyo.
Yani sunaona mimi bila mwingine siwezi nikuweza chochote. Yani mimi bila bengine siwezi nikuweza chochote, maana wenyewe ndo ananifanya na mimi nawezeshwa kidogo. Na ambaye hajasubscribe hii channel basi ajitahidi sana isubscribe ili awe wa kwanza kupata habari zetu zenye kujaa utopolo mwingi sana.
Ina maana unaamini kwamba wewe ni mjinga, si ndio?
Mimi katika wajinga wa ulimwengu kama kuna sita, mimi ni namba 1. Maana mimi mwenyewe najionaga akili zangu kwenye zinaendaka, nikikupatia hazo hauziwezi.
Siziwezi.
Orke bapima hata kuniuzisha dunia siku mbili kwenye niweze ndi tupa sijui. Nayo etupa hata ntangani awe lake dube ni. Kikufie mule. Ma dunia hivyo na mimi nikiwemo naenda tunajitupa sisi wote mule mwa.
Dunia hiyo. Oh, okay. Ina maana unaamini mambo yako yote ni ya utopolo, si ndio?
Mimi akili hazikuagi.
Kwa nini?
Kidogo kidogo tu ujinga unajaa kichwani.
Okay. Huyu mnayemuona mbele yenu ndo Gattuso Anyanga kama mlivyomsikia. Pengine ungekuwa na ubishi wa kusema mbona simuelewi, mbona yuko hivi, mbona tu ni kijana mdogo. Huyo ndo yeye, nikizani umemsikia na umemuelewa vizuri. Ulikuwa na mimi Tunza Amos kama nilivyokuambia toka awali, na ulikuwa hapa na Gattuso Anyanga kama alivyojitambulisha. Nyuma ya kamera yangu ni Isaac Kabaisa, mwezeshaji wangu. Nilisema toka awali, ili uwe wa kwanza kupata mambo yangu itakubidi kusubscribe, kulike, comment na kushare. Asante.
Amen.